Shikamoo mama.
Kido, naomba nikwambie kitu hiki kimoja, ila sheria zinaweza zikafika tatu. Cha kwanza, sipendi unifuatilie katika majambo yangu. Kido, narudia tena, sitaki unifuatilie kwenye majambo yangu. We ni mdogo sana katika mazingira yangu, unipati kiumri na uniwezi kiuchawi. Na ukitaka kuamini hilo, wewe endelea kunifuatilia. Yaani kuheshimu Kido, mheshimu. Kwa kifupi, heshimu heshima. Hivi unajua kwa nini nakuacha? We ni mjomba wangu, lakini ubazi mwingine inawezekana akawa mtoto wangu. Hivi unajua kama mamako mimi nimezini naye kabla hajafariki? Wewe kuwa makini. Mimi nina roho mbaya Kido, mimi katili, ila hujanisoma tu. Na ukiendelea na tabia hizo lazima nikufanyie
Atuju, uzuri wako na tabia yako inanifanya niwe karibu sana na wewe. Na kingine Atuju, usichokijua, nakupenda sana. Na hata nilivyosikia taarifa za msiba wako niliumia sana, hadi ikafikia hatua nikajiapiza sitokuja kupenda tena kwenye maisha yangu, kwa sababu ni mwanamke wa pekee ulioondoka kwenye ndoto zangu. Lakini namshukuru Mungu hadi leo nakuona tena Atuju. Na furaha sana. Nakupenda Atuju.
Asante kwa upendo wako wa dhati juu yangu. Ila nimekuja hapa na ombi moja tu juu yako.
Atuju, niambie chochote juu yako mimi nitafanya.
Kudi, naomba mimi nawe kuanzia leo mahusiano yetu yaishie hapa. Unajua nimekaa nimejifikiria sana. Kwanza sitaki kukutia kwenye matatizo. Pili, akili yangu pia bado haipo sawa.
Atuju, unaongea nini wewe? Unakielewa unachokitamka? Hivi mimi naota au masikio yangu nasikia vibaya? Mama,
Nahitaji muda mrefu kidogo wa kupumzika. Endapo akili yangu itakaa sawa, pengine nitalifikiria.
mimi najua unanitania Atuju, kwa sababu sio wewe nilikuzoea. Sio wewe Atuju.
Samahani sana Kudi kama nitakuwa nakukosea. Ila hii sio ndoto ya Alinacha wala hadithi za Pwagu na Pwaguzi.
Uenda napenda pasipopendeka, ndo maana nateseka sana, hata penye kucheka kitaka kudeka na kla maja kisha mwagika zoreki, mkeka umechana ulibeti, hatutachana kakitandana neti, ama bahati sina imefifia, umefuata nyama jina umenikimbia, nakumisi mpaka naogopa, nimekumisi nakona bila kukota, nimekumisi mpaka.
Baba, kweli tuliongea, lakini nimeona nikufuate mpaka huku.
Maana umefanya vitu vikubwa, yaani mpaka vinanichanganya. Unajua kuna muda nahisi wewe na mjomba wako Pashambe mnashirikiana.
Mama, mimi kwanza nakutoa wasiwasi. Ni kweli Pashambe ni mjomba wangu, lakini ana muda mrefu sasa hawezi kukanyaga hata hapa nyumbani kwangu. Toka male mama yangu na baba yangu wafariki, mimi nimekuwa nikiishi mwenyewe hapa. Hakuna msaada wowote ule kutoka kwa ndugu yangu yoyote yule. Lakini hawa watu wote Pashambe ndo kawazuia. Mama, Pashambe ni mkatili. Pashambe ni ana roho mbaya. Sijui kwa nini nafanya haya yote. Hata mimi kuna wakati huwa najishangaa. Yaani nakuwa na nguvu za ajabu. Nakuwa mtu sio mtu. Sijielewi. Ingia ndani.
Vipi baba?
Ingia ndani. Why?
Ndugu yangu, kwa Kido yenyewe ndo pale nyumbani kwake, na yule aliokaa pale barazani ndo Kido mwenyewe.
Hebu nisikilize mke wangu, tena nisikilize kwa makini. Mpaka nimekuweka chini na naongea taratibu, ujue nimekuheshimu. Unahisi na faidi sana mimi kuishi na misukule humu ndani. Pia nahisi nakuwa ni kero kwako pale ninapokupa majukumu ya kusimamia hawa watu. Nikuondoe hofu tu, hii kazi ya kulinda misukule nitamchukua mama yako mzazi ili aje kulinda humu ndani. Yeye nitakuwa kiongozi, utaepukana na adhabu zote ambazo unaziona kero.
Nafikiri itakuwa vizuri sana kama tutakutana sehemu tofauti na nyumbani, kwa sababu na mazungumzo muhimu sana ambayo nahitaji kuzungumza mimi na wewe tu.
Kaka, mbona unanitisha? Na ni sehemu gani hiyo tena?
Popote pale, sehemu ambayo wewe unaona tutaweza kuzungumza na kumaliza mazungumzo bila bughudha yoyote.
Sawa kaka, nimekuelewa. Nitakwambia wapi tukutane.
Sawa. Pili,
Ndio kaka.
nimekuita wewe hapa na kutaka kuzungumza na wewe si kwa bahati mbaya. Nimekusudia kabisa nikiamini wewe utaweza kunipa kile ambacho mimi nakihitaji. Ningeweza kumpigia dada yako Salma, lakini Salma si mwanamke ambaye naweza nikakaa naye na kuzungumza naye jambo. Yaani Salma hana nafasi kwenye moyo wangu kama nafasi ulionayo wewe kwenye moyo wangu. Hivyo basi, naamini kabisa Nitaweza kukipata kile ambacho nakihitaji kutoka kwako. Wewe ni miongoni mwa watu ambao ulikuwepo pale msibani ile siku, na niliamini katika mazingira yote yaliyotokea, nyie kama watoto wa kike kwa asilimia kubwa mlikuwa mnajua kile kinachoendelea pale, kasoro mimi tu. Sasa baada ya yale mazingira kutokea, kuna vitu mimi vinanichanganya sana, yaani nashindwa kuelewa. Atuju alizimia au alifariki? Na kama alizimia au kufariki, imekuwaje leo Atuju yuko hai? Nimejaribu kuzungumza na mama yangu, lakini hakuweza kuniambia chochote. Nikaona pengine hili swala lina ugumu na uzito wake, nikaja kumuuliza shangazi, mama yako wewe. Lakini kilichonistaajabisha, mama yako wewe ndo kanijibu kwamba kama mama yangu ameshindwa kuniambia, basi na yeye anafunga mdomo wake na hawezi kuniambia kitu chochote. Kwanza nimejisikia vibaya kwa sababu nimekuwa kama sio mwanafamilia. Nimekaa nimewaza, nikaona wewe ndo mtu pekee wa kuweza kuniambia ukweli wa hili jambo. Hata liwe baya kiasi gani, wewe niambie ukweli, kwa sababu mimi nataka kujua, sio kwa nia mbaya. Mimi nataka kujua ili na mimi walau nijue kile ambacho kilitokea kwa dada yangu. Sasa niambie ukweli, ile siku ilikuwaje mpaka Atuju akafufuka, hali ya kuwa sisi wote tulikusanyika msibani tukiamini Atuju amekufa?
Samahani kaka kama nitakuwa nakukosea. Ili swala lilitakiwa liwe siri. Ni kweli Atuju alifariki, lakini usichokijua, Atuju aliuawa na Pashambe. Lakini cha kustaajabisha, aliyekuja kumuokoa ni yule mpwa wake na Pashambe, Kido.
Mimi nimekuelewa na wala hakitatokea kitu chochote kibaya, ila ninachokiona hapa, wale wameamua kutuletea mchezo wa maigizo.
Halo mama, unaendeleaje mama? Mama, kuna jambo nataka niongee na wewe, ni jambo muhimu sana.
Endelea kumwelekeza. Hata mimi naona ni jambo muhimu sana. Naomba hiyo simu. Halo?
Halo baba, za saa hizi?
Hakuna habari za saa hizi, sina haja na salamu. Nikupe taarifa tu mama. Hapa mimi na changamoto nyumbani. Kwa nakutaka uje. Yaani sio ombi, yaani ni lazima uje.
Kuna nini tena mwanangu? Haya baba, nitakuja.
Unapenda kuzungumza, alafu vijana wangu hujawapa chakula. Hii misukule imekula ndani. Kazi unayo.
Nisaidie basi kupampu maji.
Mpenzi wangu, yaani kwa jinsi nilivyochanganyikiwa kichwani mwangu, mambo niliyobeba kwenye hiki kichwa, sidhani kama hata hizo nguvu za kupampu hayo maji ninazo. Naweza nikaangukia hapo hapo ukapewa kesi ya mauaji.
Shadafa, mbona unanichanganya? Toka jana kutafuta sikupati. Ulikuwa wapi?
Kuna mambo yangu ya kifamilia nilikuwa nayafuatilia. Unajua kwenye familia yangu kuna mambo mengi sana hayaendi sawa, na mimi nikiwa kama kaka ndo mtu pekee ambaye natakiwa niyasimamie na nihakikishe yananyooka.
Sasa mpenzi, mimi ndo nimekuita hapa ili uje unisaidie matatizo yangu. Naona niambia ya kwako. Sasa nani atamsaidia mwenzie?
Wewe wala usijali, matatizo yangu nitayatatua mimi mwenyewe na matatizo yako wewe nitayatatua mimi. Hilo ni jukumu langu. Niambie, kuna shida gani?
Kiukweli mpenzi, hapo unaponiona natembea bila amani. Pashambe amenitishia maisha.
Hivi huyu Pashambe mimi ananitafuta nini? Yaani Pashambe huyo huyo ambaye anaisumbua familia yangu amefikia hatua amefika mpaka kwa mwanamke wangu. Hivi Pashambe ananitafuta nini? Sasa naomba nisikilize. Kwa hiki kinachoendelea nishaona. Pashambe nikiendelea kumfumbia macho, basi ataniingia mpaka mwilini. Sasa basi, ninachokiona hapa, Pashambe natakiwa nimdhibiti mapema. Na yeye si anatumia uchawi, mimi zipo njia zangu nyingine nitatumia. Hapa wanaponiona, nataka niende kwa mwenyekiti, nikazungumze naye, anipe kibali cha kukutana uso kwa uso na Pashambe, halafu mimi nitasema au nitafanya kile ambacho nafikiria kukifanya kwake. Yaani ananichukuliaje mimi? Yaani Pashambe mimi ananichukuliaje? Ananichukulia poa poa? Mimi sio poa poa, mpenzi wangu. Kuanzia sasa hivi ukisikia mimi niko polisi, basi ujue tayari nishamkafiri Pashambe.
Lakini mpenzi wangu Shadafa.
Usipunguze neno wala usiongeze neno, kwa sababu nilichokigundua kuleta unyonge kwa wanyonge, huo ni unyonge uliopitiliza. Subiri.
Kadri siku zinavyozidi kwenda na masaa yanavyozidi kusogea, ndio naona mwisho wa maisha yangu. Kwa sasa hivi naishi maisha ambayo hayana amani kabisa. Na isitoshe, hata mimi kuolewa na Pashambe, ni wazazi wangu ndio walilazimisha mimi niolewe na Pashambe. Na katika maisha yangu sikufikiria kabisa kuja kuolewa na Pashambe, sababu ni mtu katili sana na ambaye hata jamii pia inamuogopa. Lakini wazazi wangu ndio chanzo cha yote haya.
Kwanza mimi nikupe hongera kwa sababu wewe hapo unapokuona malaria, UTI, typhoid haviwezi kukusogelea kabisa ukiwa kwenye himaya ya Pashambe. Yaani haya magonjwa madogo madogo wewe umeyaepuka kabisa. Hongera sana juu ya hilo. Na hayo unaniambia, mimi nafikiri hayanihusu. Ni mambo yako binafsi na familia yako. Kifupi mimi ninachokijua, wewe ni shangazi yangu na Pashambe ni mjomba wangu. Kwa hiyo hayo ni maisha yenu nyinyi binafsi. Samahani kama nitakuwa nimekukwaza. Nikutakia mchana mwema.
Lakini
Hiyo ndo tafsiri ya kuitwa mwanaume. Mwanaume lazima upitie matatizo mengi. Mwanaume lazima apitie changamoto nyingi sana ili kukamilisha wanaume wake. Kudi, kama yule mwanamke amefika mpaka hapa kwako kukuthibitishia kuwa hakupendi, basi hana mapenzi na wewe. Kudi, siku zote mapenzi hisia. Achana na yule binti, jaribu kufanya mambo yako ya msingi. Sawa, mimi kama ndugu yako nakushauri hivyo.
Mimi nimekuelewa ndugu yangu, lakini sio kirahisi rahisi kama unavyochukulia wewe. Na John, mimi nina mashaka na maamuzi ya Atuju. Atuju inaweza kuwa sio akili yake. Na jambo mimi nafikiria, nataka unisaidie ndugu yangu.
Mwenyekiti, mimi nimesema hivyo kwa sababu nilichokiona hapa, wewe unapomchekea Pashambe, yeye ndo anazidi kuona kila mtu hapa kijijini anamuweza. Na nyinyi mnamshinda yule bwana kwa sababu nyinyi mnamfuata kiuchawi. Mchawi unamfuataje kiuchawi? Sasa mimi situmii uchawi wala situmii ndumba. Ninachokijua mimi nina njia zangu za kumwadabisha Pashambe. Nilichokifuata mimi ni kibali. Unikubalie tu kwamba bwana kibali kipo, wewe mfanye chochote. Baada ya hapo mimi nitakuonyesha uwanaume wangu. Mwenyekiti, ukicheka na kima utavuna mabua.
Oho. Kwa hiyo lengo lako kubwa ni kibali tu.
Hicho tu basi.
Sawa. Kwanza kuna jambo moja nataka kukuambia kijana wangu Shedafa. Katika kijiji hiki, yani wewe ni mmoja miongoni mwa vijana ambao nimewapa kipaumbele sana. Kwanza ni jasiri na una maamuzi. Una maamuzi kijana wangu. Kwa maamuzi hayo uliyoamua kuyafanya, mimi kibali nimekupa. Na ukifanikisha zoezi hili la kumkafini Pashambe, nitakupa zawadi ya mashamba yangu yote manne ya kule mlimani. Na ikiwezekana hata binti yangu nakupa bure. Bure kabisa.
Sasa naomba nisikilize mwenyekiti. Mimi nina uhitaji sana wa kumkafini Pashambe kuliko unavyofikiria. Yaani hizo zawadi unazotaka kunipa baada ya mimi kulifanya hilo jambo ndio zawadi ambazo mimi naweza kukupa baada ya wewe kutoa hiki kibali cha mimi kumfanya vibaya Pashambe.
Kibali nishakupa.
Basi amekwisha.
Shedafa, unaogopa nini? Umeongea sana kwa kujiamini, kama unaniweza kwa kila kitu. Sasa mi naomba unipige. Mwili huu hapa Shedafa, mwili wako, onesha utemi wako. Nazungumza na wewe Shedafa, onesha utemi wako, mwili huu au kichwa hiki. Piga hapa, piga. Nataka niuone mwamba wako uko wapi, uwafadhali wako. Sitaki uendelee tena kuongea ongea, nitakukuta makubwa Shedafa. Siku zote napenda kuzungumza, anayekuheshimu muheshimu. Kwa kifupi, heshimu heshima. Si nimekupa nafasi umeshindwa kuitumia? Ngoja mimi nikuoneshe.
Mjomba Mkambala,
Naam.
mi nimeona leo nikufate ili nije nikwambie ukweli. Ili swala lilitakiwa liwe siri, ila leo naona ni heri niseme ukweli kwa sababu sije kaleta mtafaruku ndani ya familia. Mjomba, hata kaka Shedafa nimemwambia hili, lakini pia nimemuomba asimwambie mtu wowote, iwe siri. Mjomba, majibu ya maswali yote ambayo mnajiuliza ninayo mimi. Usichokijua, Atuju kufa kwa kudra za Mungu. Aliuliwa na Pashambe. Na hata hivyo, kijana ambaye amemsaidia Atuju, mimi namfahamu.
Kijana gani huyo?
Halo?
Kaka Shedafa amefariki.
Shedafa amefariki?
Shedafa amefariki?